Wahusika wa mchezo huo pia kwa upande mwingine tumepata taarifa wa mchezo umesogezwa mbele hadi Jumatatu.
Naam, taarifa ni kuhusiana na mchezo wa Yanga na Azam FC ambao ulitarajiwa kuchezwa katika dimba la Azam Complex pale Chamazi. Umesogezwa mbele kwa maana utaenda mpaka Jumatatu na mchezo itakiwa uchezwe kwa maana ya Jumapili tarehe 22. Sasa umesogezwa mbele kwa sababu kuna michezo mingi imeongezeka hapo, ukiachana na mchezo wa Simba dhidi ya National Al Ahly, lakini pia kuna mchezo wa Mazembe na Esperance ambao utachezwa katika dimba la Mkapa, lakini mchezo huo ambao Yanga ndio wenyeji wa mchezo huo umesogezwa mpaka tarehe 23. Mara kwanza ilikuwa ni tarehe 10, ilikuwa ni tarehe 22, sasa wamesogeza tarehe 23, na hiyo ni kuipa nafasi pia ya michezo mingine ambayo ni ya kimataifa, ambayo kwa umuhimu wa taifa hili, kwa maana mchezo wa Simba ambao unaenda kuchezwa kwa maana ya Ijumaa katika dimba la Mkapa dhidi ya National Al Ahly. Promo imeonekana media nyingi na watu wengi wakizungumzia mchezo wa Simba dhidi ya timu ya National Al Ahly. Kwa hiyo hata mchezo wa Yanga dhidi ya Azam, licha ya kwamba ni mchezo mkubwa, haujapewa nafasi kubwa sana ambayo ikizungumziwa na hata mashabiki kufahamu pengine kama kuna mchezo, hata vyombo vya habari havijaweza kupa nguvu sana. Kwa hiyo bodi ya ligi kuona thamani ya kuona ukubwa wa Yanga, ukubwa wa Azam na umuhimu hasa katika michezo hii ambayo ndiyo mikubwa kwa hapa Tanzania, kaona wasogeze mbele. Kwa pande wa watu ambao wamekuwa wametoa maoni tofauti, wengi wameunga mkono kwa sababu inaonekana kama mchezo wa Yanga ungeonekana kama ni mchezo wa kawaida tu ambao wala usingekuwa pia na mashabiki wengi, lakini pia ungewezekana kugawanya mashabiki ambao wasingeweza kwenda katika uwanja wa Mkapa, kwa maana kwenda kuangalia mchezo dhidi ya TP Mazembe na Esperance. Kwa hiyo mchezo umeonyesha kwamba ratiba imeonekana kwamba kuna umuhimu wa kubadilisha kwa maslahi mapana ya taifa. Kwa Simba na National Al Ahly watapiga Ijumaa, Jumamosi kuna break pale, lakini baadaye Jumapili kuna mchezo ambao ni TP Englebert Mazembe watakipiga na Esperance pale kutoka nchini Tunis. Lakini kubwa zaidi ni mchezo wa Yanga ambao umebadilishwa. Sasa Zaka Zakazi, mkuu wa kitengo cha habari pale Azam FC, yeye anapata nafasi ya kutoa ufafanuzi kwa sababu wao ndo wageni mbele ya wanajangwani. Kwa upande wao hizi taarifa wamezipata na wamezipokea vipi? Tutaenda kuzungumza naye, lakini kufahamu zaidi juu ya taarifa hizi kama zina uhakika juu ya taarifa hiyo, ingawaje umesikia pale mwanzoni mwa utambulisho, lakini haya ndo maelezo kamili kutoka kwa Zaka Zakazi. Vipi kuhusiana na swala la mchezo dhidi ya Yanga ukoje, na pengine taarifa nyie mnazo?
Ya, lakini nadhani mchezo kwa sababu ni wa Yanga, nadhani Yanga amekuwa sahihi zaidi kuusemea. Sisi kama wahusika wa mchezo huo pia kwa upande mwingine tumepata taarifa kwa mchezo umesogezwa mbele hadi Jumatatu kutoka Jumapili, kutoka tarehe 22 hadi tarehe 23. Muda wa mchezo na uwanja unabaki kuwa ule ule.
Mmeyapokeaje mabadiliko haya kwa upande wa Azam FC, kwa sababu mlikuwa na mipango yenu pengine,
Badiliko ameshatokea na hatuwezi kufanya chochote. Wenye mamlaka wamebadilisha na wamebadilisha ndani ya muda, kwa sababu kanuni kuna muda wa kubadilisha, kuna kipindi cha kubadilisha, kuahirisha mechi, kuisogeza mbele, kubadilisha muda wa kick off na nini, kuna kipindi chake cha kufanya hivyo. Wamefanya ndani ya muda, kwa hiyo hakuna cha kufanya zaidi ya kutii mamlaka, kwa taratibu na kujiandaa kwa ajili ya mchezo.
na pengine kuna sababu zozote ambazo wamezitoa kwamba sababu ya kubadilisha kwa mchezo ni hii na hii na hii?
Hizo waulizeni wenyeji wa mchezo ndo wanakuwa na mamlaka yote ya uwanja ya mchezo. Sisi kama wageni tutakwenda kwenye mechi, mradi inafanyika ndani ya muda, tunakwenda kwenye mechi basi. Hayo mengine wanajua wenyeji wa mchezo na mamlaka, nadhani watakuwa na majibu zaidi.
Naam, ni Zaka Zakazi akibainisha juu ya taarifa ambayo imekuwa ikivuma, lakini kwa upande wa bodi ya ligi nikamtafuta Boy Manda ili aweze kuzungumzia kuhusiana na swala hilo, lina ukweli wowote, bila mafanikio. Nikampigia simu bila mafanikio, hakuweza kupokea, lakini baadaye akanirudishia ujumbe kwamba taarifa hii ya mabadiliko wakaamua yaende kama mabadiliko ya ndani. Kwa hiyo wakampa taarifa Yanga, wakampa taarifa Azam na wale wengine ambao wanahusika moja kwa moja juu ya uendeshaji wa mchezo huo. Lakini cha kushangaza ni kwamba pengine hawakuona umuhimu wa kuweza Kuwataarifu waandishi wa habari na hasa kuwalinda sana mashabiki ambao pengine wangetengeneza ratiba au bajeti ya kuweza kwenda kushuhudia mchezo bila kuwepo na taarifa hizo, pengine zingewaathiri kwa kufurahishwa na kile kitu ambacho kimefanyika, kwa maana wanakuta labda pengine mchezo haupo bila taarifa zozote, pengine ingekuwa sio sawa sawa. Lakini taarifa ambazo tumezipata kwa kupitia Zaka Zakaz Thabiti Zakaria ambaye ni mkuu wa kitengo cha habari pale Azam FC ni kwamba sasa Azam washapewa taarifa kwamba mchezo huo unasogezwa mbele, lakini pia kwa upande wa Yanga nao wana taarifa zaidi kwamba mchezo huo hautakuwepo Jumapili, utakuwa mpaka Jumatatu ya tarehe 23. Sasa na uwanja utakuwa ni huo uwanja wa Azam, hakuna mabadiliko yoyote, lakini pia na muda wamesema hapo kama ambavyo umeweza kumsikia Zaka Zakazi. Kikubwa zaidi ni juu ya hizi taarifa za uwanja wa Mkapa kwamba uko sawasawa sasa hivi. Maana yake mara baada ya Simba na National Ahly kumalizika kwa mashindano, kwa maana kwa mchezo huo, maana yake sasa Yanga, Simba na michezo mingine ya ligi kuu itaanza kuruhusiwa kuchezwa pale katika dimba la Mkapa. Ndo hicho ambacho nitaka nikujuze mwanamichezo ili uweze kufahamu juu ya kile ambacho kinaendelea. Kumbuka ni kukupa taarifa za hapa na pale na kukuambia juu ya kile ambacho kinakuwa naendelea katika maeneo tofauti. Taarifa ambayo nimekupa ni kuhusiana na kuahirishwa kwa mchezo wa Yanga ambao ni wenyeji mbele ya Azam FC, lakini kikubwa zaidi ni kukuambia kwamba uwanja pia wa Mkapa upo tayari sasa kutumika hata kwenye michezo ya ligi mara baada ya mchezo wa kimataifa Simba akicheza na National Ahly katika mashindano ya AFL, na kikubwa sana ni uwanja kuboreka kwa kiwango kinachostahili. Na Zaka Zakazi kaweza kuzungumza akisema kwamba wao kama wao wameshapata taarifa za kubadilishwa kwa mchezo huo, lakini kwa maslahi mapana ya taifa, kwa upande wangu naweza nikaunga mkono kwamba ni jambo zuri, hasa kuipa nafasi Simba na mashabiki wake, lakini pia mchezo wa kwa maana ya TP Mazembe ambao wameamua kutumia uwanja wa Benjamin, ambapo pia ni faida kwetu sisi kama Tanzania, kwa maana wakati tutakapoenda kuandaa mashindano mengine au wakati FIFA wakijaribu kufikiria ni wapi ambapo tutaenda kupeleka mashindano, basi inaweza kawa sehemu ya kwanza kufikiria iwe Tanzania kutokana na hamasa ambayo ipo katika nchi hii, na mwisho wa siku na tunaweza tukajikuta tunapata matukio tofauti ambayo baadaye yanaweza kawa ni chanzo cha mafanikio yetu. Tutakuwa nakumbuka pia mkurugenzi wa michezo kwa maana ya Ali Mayai naye alizungumza juu ya wageni ambao wamefika huku Tanzania wakiwa wanachukua hoteli tofauti tofauti na vitu vingine kama hivyo, na mwisho wa siku ni kwamba taifa linapata mafanikio makubwa kwa kupitia wageni, kwa maana pesa za kigeni zinaingia kwa wingi, lakini pia makampuni yanaimarika na vitu kama hivyo, kama mahoteli hivi. Kwa hiyo mambo ya kitalii yanakuwa yanaenda zaidi kwenye mafanikio. Kikubwa ni hicho ambacho tunataka tuzungumzie juu ya taarifa kuhusiana na Yanga na Azam FC, mchezo ambao umesogezwa mbele. Jina langu naitwa Lugano Israel. Basi subscribe channel hii ili uwe mtu wa kwanza kupata taarifa mbalimbali za kimichezo pale ambapo zinapotokea mwanamichezo, basi unakuwa mtu wa kwanza. Like na kucomment, subscribe basi ili tuwe pamoja wakati wote. Chao.